Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko ya vituo vya mabalozi wawili na uteuzi wa balozi mmoja. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa Rais Ikulu Zuhura Yunus, imesema amempangia Balozi Humphrey Harrison Polepole kuiwakilisha Tanzania nchini Cuba. Kabla ya uteuzi huu, Balozi Polepole alikuwa balozi wa Tanzania nchini Malawi. Amemteua Balozi Luteni Jenerali mstaafu Yacoub Mohamed kuiwakilisha Tanzania katika Falme za Kiarabu. Kabla ya uteuzi huu, Balozi Mohamed alikuwa balozi wa Tanzania nchini Uturuki. Aidha, Rais Samia amemteua Idi Sefu Bakari kuwa balozi na kumpangia ubalozi nchini Uturuki. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Bakari alikuwa kansela mkuu nchini Dubai. Taarifa ya Ikulu inasema tarehe ya uapisho wa Balozi Bakari itatangazwa baadaye. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake, Daily News Digital. Pale Instagram tunafahamika kwa jina la Habari Leo _TZ. Magazeti yetu ya Kiswahili ni Habari Leo, magazeti yetu ya Kiingereza ni Daily News. Asante, endelea kuwa nasi kila wakati.